Karibu Tuzo Online.
29. Kama ilivyokuwa ada, mkutano wa waandishi wa habari, mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons, na mbele yenu ni viongozi wa Simba Sports Club Juma Mgunda mwalimu pamoja na mchezaji Gadiel Michael. Mwalimu kwa tayari kuzungumzia kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prisons. Karibu mwalimu. Mchezo wa mwisho ulikota alama tatu dhidi ya KMC, na kesho ndakutana na Tanzania Prisons ambao wana kiu ya kutafuta alama tatu kwa udi na uvumba. Kwako kiufundi zaidi, mchezo utakuwaje kesho?
Kwanza awali ya yote, salamu alaikum. Habari za kazi? Mko poa? Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana leo hapa, siku muhimu ya kuzungumza mchezo wetu wa kesho baina ya wapinzani wetu Prisons ya Mbeya. Kiufupi ni kwamba maandalizi yote ya kucheza mchezo na Prisons yako vizuri. Najua, naelewa, nafahamu tunacheza na timu nzuri yenye technical bench nzuri yenye asili ya ushindani. Kwa kujua hilo na kufahamu hivyo na kutambua hivyo, tumejiandaa vilivyo kushindana nao kesho. Asante. Lakini hili jambo naomba niliweke wazi kidogo. Hii ni ligi ya NBC Premier League, ndivyo? Kwa hiyo wote waliomo mule ni washindani. Kwa hiyo futa kwanza, kuna mechi nyepesi? Hakuna mechi nyepesi. Ikisha kuwa ni mechi ya mashindano, wale wamevaa jezi zingine, nyinyi mmevaa jezi yenu nyingine, mmeingia pale na wale wasimamia sheria 17 wapo, basi hayo ni mashindano. Na moja kanuni ya fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu Prisons kwamba ni washindani wenzetu au kwenye ligi, timu nzuri, washindani. Kwa hiyo kwa kulijua hilo na kufahamu hivyo, kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu shindani kama hiyo yako vizuri na naendelea vizuri. Inshallah kwa uwezo wa Allah, kesho tuwaombee hawa vijana leo walale salama, waamke salama, na kesho tukashindane. Kubwa ni kwamba nao pia wakatimiza wajibu wao. Wale majeruhi, lakini wote wako salama, tuendelee nao vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho wale ambao watakabahatika kuvaa gwanda la Simba, kuwakilisha Simba, tuwaombe tu. Lakini kwa ujumla wake vijana wote wako vizuri na wako tayari kesho kuiwakilisha Simba. Iliwa na Simba ni mchezaji wa Simba, na kazi yake kubwa iliyomfanya akasajiliwa na Simba ni kuitumikia Simba. Kwa hiyo wakati wowote anaweza kutumika kwa sababu tayari ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo kutumika kwake itakuwa ajabu sana. Mchezaji wa Simba anakuwa yuko tayari kutumikia Simba. Tarajia ni kwenda kucheza kwa ushindani. Kwa ushindani kwa maana kwamba kutafuta matokeo yaliyokuwa mazuri. Hilo ndilo kubwa. Hakuna timu nyepesi. Timu zote za Premier League ni nzuri na za ushindani, na ligi hii ni ngumu na watu ni washindani. Nishazungumza. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tunaenda kucheza mechi ngumu yenye ushindani, na kwa kujua hilo na kufahamu hivyo tumejiandaa vizuri na ushindani huo. Kwa hiyo tuko tayari kesho kwenda kuindana na Prisons. Waliopewa ahadi, wauliza waliopewa ahadi watafanya nini? Sisi kubwa ni kwamba tumejiandaa kushindana na Prisons. Whatever wamepewa ahadi, hawajapewa ahadi, sisi tunachoamini fair play, tunawaheshimu kama wapinzani wetu, tunakwenda kushindana nao kama wapinzani wetu. Swala la ahadi waulizeni wenyewe kwa sababu wameahidiwa wao. Sawa sawa bosi.
Mungu kwa sababu sote ni wazima, tuko vizuri.
Tumeweza kumaliza mechi zote kanda ya Ziwa, tumeweza kurudi hapa salama tukiwa na pointi nzuri tu kule. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumeweza kujiandaa vizuri na tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Tunajua mchezo wetu wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu, lakini pia utakuwa ni mchezo mzuri kwa watu wote, kwa sababu wao ni timu nzuri na sisi pia ni timu nzuri, afu pia ni timu kubwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, sisi sote tuko na hari kamili, tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Inategemea ni wakati gani utatumia nafasi zako. Kwa hiyo sisi kama wachezaji swala hilo tayari walimu wetu wameshalifanyia kazi, tumeshalifanyia kazi tayari, walimu tayari washalifanyia kazi vizuri. Kwa hiyo tunaamini kila nafasi tutakayoipata tutaifanyia kazi, kwa sababu Prison ni timu nzuri na ni timu yenye ushindani. Kwa hiyo I mean kwamba kila nafasi tutakayoipata lazima tuitumie. Kwa hiyo tayari walimu wetu washatuelekeza jinsi ya kufanya, tushafanyia marekebisho makosa ambayo tuliyafanyia mwanzo. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi kila nafasi ambayo tutaitumia, kila nafasi ambayo tutaipata basi tutaitumia kwa usahihi. Wote watarajie mazuri kutoka kwetu, hasa mashabiki wetu wategemee mazuri kutoka kwetu, kwa sababu tunazidi kuwapa furaha. Tumetoka kanda ya Ziwa, tumewapa furaha. Kwa hiyo tumerudi nyumbani, sehemu yao ambayo ya kupata furaha zaidi ni hapa nyumbani. Kwa hiyo wategemee furaha zaidi katika mchezo wetu wa kesho. Peke yetu tunakutana na timu tofauti tofauti, na kila timu zinazokuja zinakuja kwa nguvu yake. Kwa hiyo pressure lazima tuwe nayo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, sisi kama Simba timu kubwa, kwa hiyo tunajaribu kuihandle pressure hiyo. Tutadili nao vipi ili tuweze kupunguza gap tuliyokuwa nayo, kwa sababu ligi bado ni ndefu. Kwa hiyo nafikiri point 6 kwa timu kubwa sio kubwa sana. Yeah. Ndio maana nikasema kwamba kila timu iliyoingia katika ligi msimu huu ni timu bora na ni timu nzuri. Kwa hiyo kila matokeo ambayo tunakutana nao na timu tofauti lazima tuyaangalie kwa umakini zaidi. Prison tuliweza kushinda kwao, tulishinda moja, lakini tulishinda jioni kidogo. Kwa hiyo matokeo hayo lazima pia tuyaangalie. Tuanzie pale tulipoishia kwamba tulipata goli lakini dakika za jioni. Kwa hiyo lazima tupate magoli mapema ili tuweze kuja katika sehemu nzuri zaidi.
Tarajia ni kwenda kucheza kwa ushindani. Kwa ushindani kwa maana kwamba kutafuta matokeo yaliyokuwa mazuri. Hilo ndilo kubwa. Wale majeruhi, lakini wote wako salama, tuendelee nao vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho wale ambao watakabahatika kuvaa gwanda la Simba, kuwakilisha Simba, tuwaombe tu. Lakini kwa ujumla wake vijana wote wako vizuri na wako tayari kesho kuiwakilisha Simba. Mchezaji wa Simba anakuwa yuko tayari kutumikia Simba.